Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipokea fedha kutoka kwenye mifuko ya kimataifa ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na wafadhili mbalimbali, ikiwemo Mfuko wa Mazingira wa Dunia, Mfuko wa Mabadiliko ya Tabia Nchi, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Fedha hizo zimekuwa zikitumika kutekeleza miradi mbalimbali ya hifadhi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, jumla ya miradi 10 yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 97.6 imetekelezwa na kukamilika. Aidha, serikali imeendelea kuandaa miradi kwa ajili ya kutafuta fedha kupitia vyanzo mbalimbali, ambapo hadi sasa jumla ya miradi mitatu yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 62.6 ipo kwenye hatua za awali za maandalizi kwa utekelezaji kwa Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi hii umeleta manufaa kwa jamii kwa kuongeza kipato kupitia utekelezaji wa shughuli mbadala na kuongeza uwezo wa jamii katika uhifadhi wa mazingira na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, utekelezaji wa miradi hii umechangia katika ukuaji wa uchumi wa maendeleo endelevu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rashid Habib Ali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, je, ni upi mgawanyo wa kiasilimia kwa pande hizi mbili za Muungano? Lakini swali la pili, je, ni upi mkakati wa serikali katika matumizi ya fedha hizi katika kuyapa kipaumbele maeneo ambayo yameathirika kutokana na ukuaji wa bahari kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, likiwemo eneo la Mtambwe Mkuu ambalo ni eneo la makazi ya watu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rashid Habibu Ali, mbunge wa Mtambwe, kwa kuwa mdau mzuri sana wa mazingira, na nikuhakikishie tu kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele cha hali ya juu kwenye sekta ya mazingira, na hata kwenye dira ya maendeleo 2550 kati ya nguzo tatu, nguzo moja inachukua swala la uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa naomba kwanza nikuhakikishie kwamba serikali hii na kupitia Mheshimiwa Rais amekuwa kinara na mdau nambari moja wa mazingira kupitia 27 ya kijani, ameendelea kuhamasisha. Kwa kwanza nichukue nafasi hii kuhamasisha waheshimiwa wabunge wote, lakini pia viongozi wote wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba ajenda ya uhifadhi wa mazingira inakuwa ajenda ya kudumu katika vikao vyao na shughuli zao za kila siku. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ya Tanzania hivi sasa ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, makamu wa rais wa Umoja wa Mataifa wa swala la mazingira UNEP number 8, ambayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni amechaguliwa Nairobi mwezi uliopita, ni makamu wa rais wa dunia katika swala la mazingira. Kwa hivyo kupitia nafasi hiyo tunayo fursa nzuri ya kuendelea kupata miradi ya mazingira na kuboresha mazingira yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge, kwanza fedha za wafadhili, fedha za ndani na wadau mbalimbali zinazoletwa kwa shughuli za maendeleo ya mazingira zinagawanywa kwa pande zote mbili, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzingatia uhitaji na vipaumbele vya pande zote mbili. Na swala hili tutaendelea kulifanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushie Mheshimiwa mbunge, tumeshafanya kazi kwenye maeneo yenye changamoto. Kwa mfano, mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika wilaya Kaskazini A, maeneo ya kuhifadhi fukwe zilizoathiriwa na ongezeko la kina cha maji Sipwese Zanzibar, Pemba, pamoja na maeneo mengine mengi tuendelea kufanya hivyo. Lakini jambo la pili, mkakati wa kuendelea kuboresha maeneo ambayo yana changamoto hizo, ikiwepo eneo la Mtambwe Mkuu, tutakwenda kufanya tathmini kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na mara fedha za wafadhili zikipatikana tutahakikisha tunafanya utekelezaji wa maeneo hayo.